BMG, PamojaDaima.
Kwa majina naitwa Patrick Tungu, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Tanzania Women and Youth Social Organization, kwa kifupi TAWESO. Ni taasisi ambayo iko Mwanza lakini inafanya kazi Tanzania mainland. Leo tumepata ugeni kutoka kampuni ya African Insight Advisors na mkurugenzi wake Bwana Alexi ambapo tumeweza kutembelea makampuni mbalimbali na wadau mbalimbali wa sekta ya maendeleo katika uwekezaji. Wao kampuni hii inafanya shughuli katika kuongeza thamani ya uwekezaji kwa nchi mbalimbali za East Africa. Kwa hiyo wanafanya partnership na wadau mbalimbali wa maendeleo, wawekezaji wa ndani, local investors, wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje kwa ajili ya kuleta ile fomu nzuri ya PPP. So tumeweza kutembelea baadhi ya kampuni mbili, ambayo moja wapo tumeweza kumtembelea Bwana Matiko ambaye ana godown hilo ambalo tunaweza kuliona, li godown ambalo lina uwezo wa kuchukua mazao mengi, lakini pia yeye ana plani ya kuweka kiwanda cha mafuta na chakula.
Excellent. So it's great to be here. First of all, it's a very impressive building we're standing in front of. One of the larger godowns I've seen. And it's excellent what he's done creating a diversified business with cattle fattening, this potential here, obviously drinks over here, some development that needs to happen, but I think the key will be if he can leverage your skills in the development world to find potential partners that can finish it, especially on organizations trying to fight post-harvest losses. So over 30% of crops in Tanzania spoil after harvest, right? And proper storage, like in a place like this, can go a long way towards minimizing that. You can look at that. You can look at food security or organizations like USAID that are working on food security, or smallholder livelihoods, where they can do some sort of ticketing, warehouse ticketing system where smallholder farmer can put all of his crops in and hold it for a little while and then share the profits with the warehouse owner. There's a number of ways of doing it. So I think for something like this, which needs a bit more money to finish off, the best potential partner would be a development organization. I think you guys, with your skill set in the development world, would be the best person to find that one.
Lakini pia tumemtembelea Mama Kipipa ambaye anamiliki kiwanda cha Kipipa Millers Limited. Tumeweza kumtembelea pia na yeye. Mama huyu anafanya uzalishaji, ananunua mazao na kuongeza thamani katika mazao na kusambaza katika sehemu mbalimbali katika taasisi na maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza na mikoa jirani. So tumeweza kuwatembelea wote hawa. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuweza kuona wamefanyaje kufika hapo, lakini wana changamoto gani, lakini pia walihitaji kitu gani kiweze kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So taasisi hii ya Bwana Alexi inasaidia kuweza kuona changamoto alizo nazo mwekezaji wa ndani na kuweza kumlinki na wawekezaji wa nje au kutafuta finance au kutafuta access mbalimbali ya msaada kuweza kutoka pale walipo kwenda sehemu nyingine ili kutimiza ndoto yao. Lakini tumefanya yote hayo kwa lengo la kuweza kujionea uhalisia, lakini baadaye tukaweza kutembelea halmashauri ya Misungwi ambapo tumeweza kukutana na mkurugenzi wa Misungwi Mr. Bwana Leonard Mwaiteleke. Tumeweza kuzungumza naye mengi kuhusu Misungwi, hasa ametuambia Misungwi wanayo special economic zone ambayo wanakaribisha wawekezaji mbalimbali, pia wana mpango wa kujenga soko la kisasa la mazao ambalo kwa Tanzania halijawahi kuonekana, na wameshatengeneza plani yao, wanayo tayari. Tumesaidiana sisi kama taasisi, tumesaidiana nao kutengeneza plani na michoro mbalimbali kwenye hiyo soko, lakini pia wanazo plani nyingine za kutengeneza stendi, lakini pia wamesema wao kama wao wanaongeza uzalishaji katika kwa wakulima hasa kwenye sekta ya uvuvi. Wanatengeneza vikundi na kuweza kuwasaidia wajasiriamali, lakini pia wanawasaidia wajasiriamali wengine wa kilimo, mboga mboga na matunda na vitu vingine, ili waweze kufanya kilimo bora na kuweza kumiti soko la kisasa, na ndio maana wanaenda kujenga soko la kisasa. Kwa hiyo tumeweza kuangalia mambo mbalimbali ambapo Misungwi yanafanya, na tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Misungwi tumefika, tumekuta kuna fursa nyingi sana. Kumbe watu hawajui kama Misungwi ina fursa nyingi kiasi kile. Kwa sisi tumechukua kama taasisi, lakini pia mgeni wetu amechukua na yeye, tutaenda kufanyia kazi. Tumeshakubaliana kwamba tutaenda na baadaye tutarudi mwezi wa 4 kwa ajili ya kuweza kuona sasa yale maeneo ambayo tumeyachambua na kuweza kuona kuyafanyia kazi, tunaweza kuyafanyia kazi kwa namna gani.
We are having a lot of opportunities here. As I said, we are, as you said, but I can say more on agricultural issues. We are trying to make sure that these people are growing Cereal crops, business crops, as you said, cotton one, mainly cotton. We started improving on that production.
Hivyo tu naweza kusema tu ni shukrani kwa kwenu ninyi waandishi wa habari na wadau mbalimbali ambao mnasupport shughuli ambazo tunazifanya za kimaendeleo kama taasisi, lakini pia tunawapongeza mkurugenzi wa Misungwi na hawa wajasiriamali au wafanyabiashara ambao tumeweza kuwatembelea, kwa maana ya kwamba wanatupa munkari ya kuweza kuwasaidia zaidi, kwa maana ya kwamba wao wamefanya na tunaona walichokifanya kiko sahihi. Tunawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla tufanye kazi kwa pamoja kuleta maendeleo ili Tanzania ya viwanda iweze kupatikana. Asanteni sana.
BMG, PamojaDaima.